Na mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema mama yangu alikuwa mgonjwa mwezi Ramadhani 2023, basi hakuweza kufunga. Sasa tunataka mtu amfungie, lakini kisheria inatulazimu kitu gani tufanye? Huyu mama ikiwa bado yuko hai hafungiwi, ikiwa yuko hai hafungiwi. Ikiwa hawezi basi anatoa fidia, analisha maskini mmoja kwa kila siku moja ambayo kwamba hakuweza kufunga, ikiwa yuko hai bado. Na hili linamlazimu mwenyewe, yani katika mali yake, halikulazimu nyinyi watoto. Ikiwa hana mali mkapenda kumtolea nyinyi watoto wake vizuri, si vibaya, lakini haijakulazimuni. Ikiwa yeye mwenyewe hana mali yake binafsi, basi ishamwangukia faradhi, na kwa tena hapo halazimiki na kitu. Lakini mkiamua tu namfanyia mama yetu, haya si vibaya vile vile, hakuna ubaya. Ama ikiwa ameshatangulia mbele ya haki, basi wanamfungia warathi wake, kama hadithi ilivyosema, man mata alayhi siyam ma asama anhu waliyu, atakayekufa anadaiwa Ramadhani basi atalipiwa na mrathi wake. Na warathi kama nilivyokuwa nimezungumza sana hapa, watafunga kwanza, anaweza kumfungia mmoja tu akiamua, basi hiari yake. Wakishakubaliana yeye basi, hawajakubaliana ni kwa mujibu mirathi yao. Anayepata moja katika sita atafunga namna hii, moja katika sita, anayepata nusu atafunga nusu, anayepata namna hiyo. Na wanatangulia wanawake kwanza kabla ya wanaume, kwa sababu sije ikakatika. Yani Ramadhani kama Ramadhani ile inachukuliwa, kwa hivyo iende moja kwa moja yani. Na mwanamke kama unavyojua anaweza kupata siku zake ikawa hawezi kufunga, kwa hivyo wanafunga wanawake mwanzo, halafu wanakuja wanaume mwisho. Sababu ikitokea kwamba mwanamke akapata siku zake, mwanamume anashika. Basi ni hivyo. Kwa hivyo ikiwa yuko hai hafungiwe, akiwa ameshakufa ndo atafungiwa, au watalisha wakipenda na kupenda wenyewe. Lakini ikiwa yuko hai basi mwenyewe anatoa fidia. Ikiwa hana basi watoto wake wakipenda kumtolea watamtolea, lakini hawajalazimika. Na fidia kila siku moja atalisha, atatoa nusu pishi. Nusu pishi ni kama kilo moja. Hizi gramu kama nilivyokuambia mara nyingi zina tofauti tofauti yani, lakini kauli ya juu tukichukua ni kilo moja na gramu 80, ndio kauli ya juu kabisa, itamlazimu hiyo. Au ikiwa atamuita mtu aje ale kwake, basi atamuita mtu aje ale mpaka ashibe, hakuna mushkila. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.